Kuanzia tarehe 20 Agosti mwaka huu, raia wa Zambia na Malawi wanaotuma maombi ya viza za utalii au za kibiashara kwenda Marekani huenda wakatakiwa kulipa dhamana ya kati ya dola 5,000 hadi dola 15,000, na hii ni kwa mujibu wa sera mpya zilizotangazwa na Rais Donald Trump zinazolenga nchi zenye viwango vya juu vya ukaaji kupita muda wa viza nchini Marekani. Kiasi hicho cha dhamana kitaamuliwa wakati wa mahojiano ya viza na kitarejeshwa tu endapo mgeni ataondoka Marekani kwa muda uliowekwa na kuzingatia masharti yote ya viza. Mpango huu umewapa maafisa wa ubalozi wa Marekani kuamua nani anapaswa kulipa dhamana, huku wasafiri wakielekezwa kutumia viwanja vitatu vya ndege ambavyo ni uwanja wa John F. Kennedy, uwanja wa Dulles uliopo Washington na uwanja wa Logan uliopo Boston. Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, lengo lao ni kupunguza visa vya watu kukaa kupita muda na kuimarisha ufuatiliaji wa wahamiaji. Zambia na Malawi ndio nchi za kwanza Afrika kutajwa, lakini nchi nyingine zinaweza kuongezwa kadiri tathmini mpya zitakavyotolewa. Mnamo mwezi Juni, utawala wa Donald Trump ulitangaza kuwa una mpango wa kuongeza nchi 36 katika orodha ya marufuku ya kusafiri kwa sababu za kiusalama, ukaaji kupita muda wa viza, kushindwa kushirikiana kuhusu uhamiaji na wahamiaji haramu, pamoja na vitendo vya chuki dhidi ya Wayahudi na Wamarekani. Kati ya nchi hizo, nchi 25 ni kutoka Afrika, zikiwemo Nigeria, Senegal, Misri, Sudani Kusini, Uganda, Angola, Zambia na Malawi.